Yes. Hello guys, is the boy Ibra.
Yes.
Niko hapa na timu kubwa guys.
Yes.
Guys, najua mmengojea sana tuweke more update, lakini tumekuwa na ajali. Mimi mwenyewe guys niliumia sana guys. That's why sijakuwa nikipeana update mahali hapa.
Yes.
Ukiona huyu dada Sara pia amekuja hapa kuambia jambo, pia hapa ni Jimmy pia yeye pia hapa kiasi pia ni nini?
Yes.
Jambo, si ndio?
Ndio.
So ningependa mtu only one by one aongee, asalimie kwanza watu then tuanze. Tuanze kwa Jimmy kwanza.
So my good people, praise God. It's me Jimmy. We are here ili tuwapatie good news about our mom Dada Sara ambaye ni mtume wa Mungu, mtumishi wa Mungu ametusaidia pahali pengi sana. So guys, tukiwa hapa tunasema kwamba mnaweza share hiyo, unaweza share hiyo link ama hiyo video mnaweza share na watu wengi ili dada yetu Sara azidi kupatiana ujumbe kwa watu wengi zaidi na watu wapate kuokolewa na wakombolewe. Na usubscribe, ufinye hapo subscribe na ufinye share, ulike video na ucomment hapo chini. Tutashukuru sana na tunawapenda. Tukiwa hapa ni tunawajali na pia nyinyi mtujali na mtuweke katika maombi. Sina mengi ila tu kuwa wish good days and good happy days ahead.
Haya, ndio hii pia our lovely mom Dada Sara ambaye anamjua Mungu zaidi, amekuwa huku na huku mpaka mahali alipo.
Yes. Yeah.
So pia yeye welcome, ambia watu hai kwa tuendelee.
Hi guys, hi guys.
Yes.
Hapa mimi ni Dada Sara. Niko na my first born anaitwa Ibra na Jimmy.
Yes, Ibrahim. Yeah.
Mnawajua?
Yes.
Mnawajua?
Yeah.
So guys, hapa tunataka maombi, tunataka maombi.
Yes. Yeah.
Tunataka maombi kwa wingi. Mkiona mtu kama Ibra, hii mkono amewaonyesha, aliumia akiwa kazi
Yeah, nimeumia.
Aliumia sana, yeah.
na alienda kung'ang'ania mtoto. Nyinyi mnajua zile vita watoto wanapika.
Yeah.
Wako kwa vita kali sana. So the time mtoto wangu alienda, wacha nimwite mtoto wangu because she's my son.
Yes.
Nimewalea nao pia wakanilea. Nyinyi mmeona mali ya watoto wamenitoa.
Yes.
So aking'ang'ania ule mtoto ikabidi ameanguka chini, mkono ikafanya nini? Ikaumia.
Kaumia
So please, I need your prayers. Hata kama ninaomba, nataka mtuombee, nataka muombea vijana sana. Kwanza Mtume Olum aombewe, kwa maana ile pepo imeinuka kama Mama Shifuna.
zaidi.
Inaanza kwa Ijak watume, imeanza kwa Ijak watume na kuingia kwa watu, wanaharibia watume si sifa.
Yes. Tume sifa.
So sisi wenye tunaomba, wacheni tubaki tukiwa kuomba.
Yes. Kuomba tuzidi kwa imani.
Because kuna mtu atakuja aseme hawa watume hawafanyi kazi, hawa watume ni fake, hawa watume ni watu wenye wanadanganya. Guys, mi najua mahali mtume alinitoa.
Lazima shetani atoke aingilie kati.
Na mkiona mtume ameinuka mwingine mpya, mnampea support kwa ajili ya maombi yenyu.
Yes. Yes.
Kukakaa kukosa kuweka update ni shughuli. Kijana wangu alikuwa nasi, mnaona amerudi na tent.
Yes.
Kuna mtoto alikuwa amefuata mahali akasema liwe liwalo, Dada Sara, ule mtoto lazima tuende tuoko. Ni venye hata hajapika video na huyo mtoto but atapika.
Tuokoe.
So please support Ibra, support Chisaka, support Raf, support Omari, support kila mtu mwenye ako YouTube anafanya kazi kuhusu watoto, kwa maana watoto wetu wanaisha.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Huyu Ibra kama si Mungu mwenye anaomba hii alama sasa hii tungekuwa tunachangisha guys.
Kweli.
But mimi nashukuru Mungu ameumia mkono na atapona, tutampeleka hospitali.
Yes.
Anything yenye itatakikana hapo mtajua. Hata asipowaambia mimi naweza waambia kama Dada Sara ama Jimmy ama Chisaka.
Yes.
So mtuweke kwa maombi. Msubscribe, mtume link, mshare na mtuweke kwa maombi.
Mshe. Yeah. Na
So wacha niachie kijana wangu awaambie kama kuna neno yenye anataka kuambia, but maombi guys, maombi.
Yeah. Yes.
Dunia imeisha, maombi.
Yes.
Watume wanahangaika, please. Tuwekeni watume wetu kwa maombi, wekeni familia zenyu kwa maombi.
Maombi.
So Ibra, ni hayo tu, unaweza malizia.
Yes. So vile mmesikia guys kwamba mtuombee.
Yes.
Kitu kingine ambayo ningeongelea guys, najua wengi mliona wengi Ivy. Ivy sasa hii amekuwa mtu mzuri kabisa.
Amekuwa mzuri.
By the way,
Unajua pepo ikiingia ndani ya mtu huwa ina control mindset ya huyo mtu kabisa. You can see huyu ako hapa lakini vile anaongea si yeye anaongea, ni ile kitu ambayo iko ndani yake inafanya nini?
Yeah.
Inaongea.
Anaongea, yes.
So Ivy leo kwa sawa, ni nashukuru Mungu kabisa, lakini bado the same pepo inaongea na Watu wengine kuona watu wengine, lakini Ivy alirudi sawa.
Anatumika na clone. Yes. Ako very safe.
Okay, Ibra, nikukate hapo maneno ba Ivy. Guys, Ivy mumeona venye ameteseka. Na kuna time niliingia hapo nikiwa mwenye maombi. Huyu mtoto akakuja akaniambia, "Dada Sara, kuna mtoto hapa anatumika, ametushinda venye tunaweza mto." Mliona ile kazi Kuloni alifanya na Mtume Olum.
Yes.
Guys, tuseme tu Bwana Yesu asifiwe sisi wote.
Amen.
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 Ivy ametolewa mahali penye hata kama ni wewe relative yako ametolewa pale ama mtoto wako ametolewa pale, unabaki ukilia machozi ya furaha kwa maana ametoka kwa uchawi. Na guys, saa ile watume kwanza Clone na Mtume Olum wakifanya kitu kama hiyo, mnawapea support.
Yes.
Na tena ile kitu nitawaomba, msifanye mtume ama clone alak damu sana sana clone juu mtume akitokelezea clone asimame huku, hata kama walikuwa wameasha shetani mgani wanazima.
Yes.
So guys, huyu ni Ibra na amesimama na mimi hapa, nataka tuendeleshe jina la Yesu.
Lazima kazi ifanyike.
Huyu ni Jimmy, tuko na yeye hapa na tumeamua
Yeah.
Yes.
lazima Mungu aonekane ni Mungu
Yes.
Amen.
na lazima Mungu ajue anatenda,
Yes.
Amen.
na hata kama maneno zinainuka mara o hawa waombi, mara o hawa si mtume, wacha watupike vita, ni kwa maana hizo ni vita za uchawi.
Sisi tumesimama katika imani. Yes.
Wacheni tushikilie hawa vijana wetu na wasiti kuokoa watoto
Yes. Amen.
Amen.
wasifanyiwe sacrifice.
Hata mimi ningependa kama mtu maalum pia akuje hapa ndani hapa akana na wewe, si ndio?
Amen. Ndio basi atakuja.
Muongee hivi na hivi. But I know one day he will come. So guys, kwa wale ambao mmesikia vile mmeambiwa na dada Sara na Jimmy pia, wacha ikuwe hivyo.
Atakuja. Yes.
Amen.
Na Mungu pia akuwe na nyinyi.
Atawabariki.
Kwa hii guys, kwa hii new ya
Awalinde.
Channel
Sara, leo tufike 1K, si ndio?
Yes.
Tuko 7.
756.
Yeah, you can do it. Leo nifike 1K leo. Leo 1K leo ikam leo. Please guys, just praying 1K leo ikam subscribers.
Yes. Yes. Na tutashukuru sana.
Nimeona kwamba you are very good family. You are much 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 concerned.
Concerned because of us.
Yeah. Yeah.
And we appreciate that.
So Mungu akuwe na nyinyi, Mungu awabariki. Thank you guys. Thank you so much.
Thank you so much.
Amen.
Be
Thank you.
Amen.
blessed and shalom.
Shalom. Hata.